Soul. I dedicate my forever and ever. I give you my body and my soul. I dedicate my forever and ever. I dedicate my life to you. I dedicate my love to you. I cherish you, my darling. Till death separate us. I dedicate my life to you. I dedicate my love to you. I cherish you, my darling. Till death separate us. Mpenzi wangu mimi nakupenda kwa ile roho yangu yote. Nitakuwa mwaminifu kwako siku zangu zote za maisha. Nikushike kushukuru siku ya
Tunaomba the Gikuyu daughters tafadhali, pamoja na wadada wetu wa Masai tupitie hapa, tupewe njia hapa kidogo ili tumlete Mama K.
Kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. Ni baraka. Ni baraka. Ni baraka. Ishi vyema. Ni baraka. Ni baraka kutoka
Karibuni. Mama yako. Tunaomba tupewe njia hapa ili wamuingize pale, wamlete kwa bi harusi.
Yes, sir. Yes. Hey. Kiwanja kina mugeni. Karibu sana ma'am, karibu. Kiwanja kina mugeni. Kiwanja kina mugeni. Haya, akaribishwe na mume wake. Asante sana. Wapi shangwe? Wapi shangwe? Wapi shangwe? Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Thank you. Asante zenu dada zetu wa Masai, wapatieni makofi mazuri. Wapi shangwe? Hamna shangwe na vigeregere jameni.
Kinira itue cia Kimani. Aya! Ĩtagwo ikinĩra anake, ikinĩra anake na rũthario na kĩrĩkanĩro. Ĩno nĩ ngatha, ĩno nĩ ngatha ya Mwathani tũire kanitha-inĩ. Ĩtũire raragwo, tũire raragwo nĩ kanitha na ciugo irĩ muoyo. Tema kĩhinga, tema kĩhinga kĩrĩa ngoma nambagĩria mwana. Ĩno nĩ ndũmba, ĩno nĩ ndũmba ya Mwathani tũire kanitha-inĩ. Ĩtũire raragwo, toire raragwo nĩ kanitha na ciugo irĩ muoyo. Tema kĩhinga, tema kĩhinga ambagĩria ciana. Ĩno nĩ ngatha, ĩno nĩ ngatha ya Mwathani tũire kanitha-inĩ. Ĩtũire iraragwo, toire iraragwo nĩ kanitha na ciugo irĩ muoyo.
Halafu tunaingia sasa kwa mass.
Tafadhali mkitupatia hiyo itakuwa ni vizuri sana wakae hapo, maana tutawahitaji tunapoendelea na misa. Ni ombi letu kufanya hivyo. Pia ni vizuri kuwaheshimu, wametoka all the way from Kajiado County. Tumehesabu tumepita county 4, 4. Actually 5, not 4. Yeah, kwa hivyo tuko sawa na tunashukuru Mungu. Wanapoketi sasa tunaingia katika misa, na sasa ni wakati wako Father, lakini watoto wa shirika ndio wanatuanzia katika misa hii. Kwa hivyo zote sasa tujue tuko katika kanisa. It's good to recognize. Tunashukuru sana. Tunapoenda kwa misa sasa, nataka kuwapa watoto wa shirika ili waweze kutuanzisha misa hii. Bwana Kago, karibu sana. Mheshimiwa, karibu, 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 keti upande huu wa waheshimiwa. Ya, Bwana Kago apewe kiti hapa pia ni vizuri. Ya, pia yeye ni our former councillor wa kule kwetu nyumbani. So tuko sawa. Thank you, thank you. Sasa ni watoto wa shirika, mnaweza kuanza. Ni wakati wenu. Thank you. Tusimameni, tusimameni, tuko katika misa.
Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha kubwa sana, wakati ambapo tumekuja kusherehekea sikukuu hii kubwa ya James Kishare na Petronila Wambui ambao wanaadhimisha miaka 25 ya ndoa, na wamekuja hapa pia kuweza kumaliza sherehe za kitamaduni, yaani ngurari yoyote wana combine ya kanisa na ya kitamaduni. Kwa hiyo tunafurahi ya kwamba tuko wote hapa kama jamii moja. Naona kuna Wamasai, Wakikuyu, kila mtu wako hapa. Kwa hivyo hii ndio umaridadi wa Mungu kutuumba katika kabila tofauti, na sisi zote tunapaswa kuishi vizuri kwa umoja, kwa upendo. Na ukiangalia hata sherehe yetu vile tumekuja, kila mtu anaimba wimbo wake na tunafurahia. Kwa hivyo tunaanza ibada yetu ya misa kwa furaha hiyo kubwa ambayo tumeipokea siku hii ya leo.
Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Wewe Bwana ni Mungu, ndiwe mfalme wa mbinguni. Tunakutukuza, tunakusifu. Baba Mwenyezi, Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, e Mungu mwana kondoo wa Mungu, mwana wake Baba. Fadhili zote duniani. Ale, ale, haleluya, hosana. Ale, amina, ale, hosana, ale, ale, haleluya, amina. Ushindi wa Bwana watuita. Ushindi wa Bwana watuita. Ale, haleluya, hosana. Ale, haleluya, amina.
Hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au kwamba ni maskini, moyo mwema humuia siku zote uso wa kumchangamka. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina bei. Kama ilivyo jua kupambazuka katika mahali pa Bwana palipo juu sana, ndivyo ulivyo uzuri wa mke mwema katika madaraka ya nyumbani mwake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Mtume Petro. Nyinyi wake, watii waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujiita dhahabu na kuvalia mavazi, bali iwe utu moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho. Jipamba wanawake watakatifu kwa zamani, waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ninyi watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kupamba mke na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja kwenu, kuhurumiana, mwenye kupendana kama ndugu wasio kitivo, Unyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Hilo ndilo neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu ni upendo, tupendane kama alivyotupenda Mungu. Haleluya.
Pesa zote zitaisha, pesa zote zitaisha, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Our Gospel reading is taken from the Gospel of St. Matthew, Matthew chapters 2, verses 13 to 15, then 19 to 23. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Wise men had left. The angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, "Get up, take the child and his mother with you, and escape into Egypt, and stay there until I tell you, because Herod intends to search for the child and do away with him." So Joseph got up, taking the child and his mother with him, left that night for Egypt, where he stayed until Herod was dead. This was to fulfill what the Lord had spoken through the prophets, "I called my son out of Egypt." After Herod's death, the angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother with you, and go back to the land of Israel. For those who wanted to kill the child are dead." So Joseph got up and taking the child and his mother with him, went back to the land of Israel. But when he learned that Archelaus had succeeded his father, Herod, as the ruler of Judea, he was afraid to go there. And being warned in a dream, he left for the region of Galilee. There he settled in a town called Nazareth. In this way, the words spoken through the prophets were to be fulfilled. He will be called a Nazarene. And this is the gospel of the Lord. Mama Petronila, kwa hivyo hebu tuwaone wakaribie hapa. Karibuni. Pole pole tu. Miaka 25 iliyopita walisimama mbele ya kanisa, mbele ya familia, mbele ya Wakristo na wakasema wanataka kukaa pamoja. Kwa hivyo Bwana James, angalia pale peke yako, uangalie hivyo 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 hivyo. Asante ndugu yangu. Kwa hivyo ulitembea na ukaamua, and that's why we are here. Petronila the same, angalia pande ile. Miaka 25 iliyopita ulitembea Mathira, Kaibei, Gatondo, Ihwage, Gitondo, na badala ya huko ukaelekea Kiserian, alafu mkapatana. Kwa hivyo kila mtu anapinduka, sijui utaona nini. Tuwapigie makofi.
Kwa hivyo hii ni sherehe, hii ni sikukuu kubwa. Uliamua na bado unaamua. That's why you're here. Na mtaendelea. If you have survived, then you are going to survive. This is God's gift. Hii ni zawadi. Na hebu ona umati wa watu, familia, kila mtu tumekuja kusema we wish you the best. You have made it and you can make it again. Kwa hivyo shikaneni mikono. Karibia, karibia mama. This is your guy. This is your wife. Till death. And that's what we are going to do. Till death shall we part. Masai, Kikuyu, warefu, wafupi, weupe, weusi. Hii ni ya Mungu. Ithe gĩkĩ ti kĩheo. No tugire Ngai amarathi. Kũrĩ maikaranagia mĩaka 20, mĩaka 10 makamenana. Ndigwĩciria nĩ mamenanĩte mũtingĩrĩ haha. Ithuĩ tũmwendete na ngoro yothe. Fathers arĩa makwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maiyũrĩte harĩa nĩ aingĩ magĩe na maũndũ maingĩ. No tũroka kuga we nĩwe Ibrahimu nawe nĩwe Sara. Ngai nĩ amarathimire na nĩ akũmũrathima every day. Mwarora harĩ aciari aya nĩ momĩrĩirie na magakinya mĩaka ĩyo yothe. Angĩkorwo nĩ matoretie ona inyuĩ nĩ mũgũtoria mũteithĩtio nĩ Ngai. Na nĩkĩo mũtwĩtĩire thigũkũ ĩno nene ĩrĩa tũtarĩ tuona. Aya magĩka ũhiki niĩ ndarĩ kamũndũ kanini, ndarĩ seminary na mahũraga mbica, no ũmũthĩ nasikia vizuri. I feel great because of my brother, because of my sister, and so special for me. Na tunasema Mungu awabariki hao watoto mumeona wakiimba hapa, ile maombi huwa wanawaombea imezidi na inafika kwa Mungu. Why? Because you care for them, because you love them. Kwa hivyo sisi tunasema sasa, mkienda pale kusema tena I do, till death do we part. Mnasaidiana, mnaheshimiana, mnasikilizana na mnatembea pamoja. Hebu tuone hapa kuna mawe, muangalie msianguke. Pole pole tunaenda kwa Father. Father ndũkire. Wanakuja kanisa na wanamheshimu Mungu, wanapenda kanisa na wanasaidia kanisa. Na Father anawaambia karibu. Tunawaombea, tunawapenda sana. Tuwapigie makofi. Halafu tunaenda pale kwa wale akina shosho. Leo mtatembea, si ni siku yenu na mimi ni siku yangu. Shosho mutiokire. Aya erĩ me haha. Ũkĩrai. Tunatembea, twende pole pole. Mnapenda hawa kwa sababu isipokuwa ni hawa maturirikanagia cũcũ arĩa matũrerire na arĩa matũteithirie. Mũmendage na mũmateithagie mũno. Sasa sisi tunasema hakuna maneno mingi. Mungu awabariki. Hii ni siku yenu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. You fear God, we know that. But you continue fearing God, humbling yourself before God. Mwenyihĩtie mbere ya aciari taya, acũcũ taya, kanitha na maũndũ mothe, Ngai nĩ akũmũrathima. Tara ũrĩa mũgemete. This is the beauty. Oh, this is the grace of God. Nĩyo mũgemetie. Ngai nĩ amũrathimaga na maũndũ maingĩ na macio mothe amũheaga tondũ nĩ mũmwĩnyihagĩria. That's why we have all this community coming here to say, to hear, to witness when you are saying, I do, I do. So God bless you and God bless us. Asante sana. Tuwapigie makofi. Certificate.
Wewe Petronila uende pale. Wewe Kimani Kishare kae hapa. Uangalie na huko. Na wewe uangalie na huko. Na haha mũtikamateithie. Haha mũndũ eteithie nĩ rwake. No mũndũ nĩ ainagĩra mũndũ wao ritho. Kwa hivyo mtarudi nyuma. Mkipatana basi. Na tutaanzia pole pole tu. Pole. Watu wananiambia niondokee ndugu yangu, ati namwambia hapana. Sina hiyo kimenyano. Hapo. Coka na kule. Coka coka na kule. Coka na gũkũ. Coka na gũkũ. Oh. Ah, coka tu. Pio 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 pio. Kwa hivyo amefaulu na tunasema Mungu awabariki. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Father mateithie macokere mĩhĩtwa yao. Asante. Rĩu nĩ magũcoka o harĩa mĩaka 25 nĩ moirwo nĩ aciari ao na makĩrehwo aratarĩ-inĩ ya Mwathani. Ũmũthĩ noguo mareka, koguo tũrie wazazi wakaribiane. Asante. Leo James Kishare, utaweka mikono yako kama unaomba. Na wazazi wa Petronila apeana mtoto. Tumahũrĩre rũhĩ. Na waciari mageithanie na tuge kanyanya geke atĩa? Arume. Asante, asante. Baraka ya wazazi ndio imetulete hapa. Baraka ya wazazi. Asante, asante, asante. Asante. Hiyo ni heshima na ni heshima ya wazazi. Na tunawashukuru wazazi wote kwa sababu isipokuwa ni nyinyi tungekuwa na hawa. Hapana, we respect you and we honor you because that's why we are here. Asante sana. Wazazi sasa wakae pamoja. Tuondokee wazazi pahali, wakae wote pamoja. Sasa Father, kazi ni yako.
Na kuweza kurudia tena hizi ahadi. Kwa hivyo tunawashukuru na tunaona ya kwamba bado Mungu anawalinda na kuwaongoza na wako sawa. Kwa hivyo tunaanza. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walio hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee atawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. James na Petronila, je, mmefika hapa kurudia ahadi zenu za ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Hawajalazimishwa na mtu. Hiyo ni question number 1. Number 2, je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa na kuendelea kuyaishi na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuendelea kuwalea kwa mapendo watoto mliopewa na Mungu na Na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano yenu upya ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya kanisa la Mungu. Sasa tunaanza kwa James. Mwanaume akiitwa anaitika aje? Eh? Na nikikuita unaitika kama mwanaume, si ndio? James.
Oi.
Unampokea Petronila awe mke wako. Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
So Petronila naye tukikuita unaitika kama mama, si ndio? Hebu sikia kama yeye ni mama, kama anajua kuitika. Petronila Wambui. Unampokea James Kishare awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa lake, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa rehema zake, na aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Haya, watoto sasa walete pete.
Sasa Petronila, ikiwa mmeangaliana tu.
Ingia pande hii. Nĩ ũndũ wa sura ũrĩrĩ
Niwekee microphone. So utarudia.
Ken, pande ya nyuma.
Sema, mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Hii inakaa wana enjoy hii. Sawa. Sawa. Ushike hapo nawe.
Namwambia asiende juu sana, juu ya size. Mwambie mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba,
Amina. Bado, bado, bado.
Ũnyitithanĩtie moko. Mwathani Ngai nĩwe kĩhumo kĩa mawega mothe, no atũhe kĩheo kĩa mwanya gĩa gũtwerũhĩria mĩhĩtwa ya James na Petronila thĩinĩ wa ũhiki ũyũ mũtheru. No maikarĩtie mĩaka 25, na ũmũthĩ ningĩ no moka mbere yaku makĩhoya kĩrathimo kuma kũrĩ aciari, makĩhoya kĩrathimo kuma kũrĩ we, nĩgetha matũranie hamwe nawe. Marathimĩre ciana ici ciao, marathimĩre mĩhĩtwa ĩno yao, na marathimĩre wĩra ũrĩa wothe marutaga. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Rĩu tũrũgame ithuothe nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa rũinagĩrwo ahiki, mũhiki na mũhikania, please. Tũmahũrĩre rũhĩ, please. Hey, tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Mũthuri na mũtumia wake. Asante, asante. Tuwapigie wote makofi. I think they deserve a better clapping. 25 years. Asante. Mungu awabariki, awahifadhi, awasaidie. Asante. Rĩu arĩa nao materũhĩtie mohiki onao no marĩerũhia, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu tũharĩrio nĩ ũndũ wa matega, matega maingĩ.
Ũtũũro witũ Ngai akũrehere. Rathime maembe
Tena akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Thayũ wa Kristo na thayũ na mũkĩendagwo mũno. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Na mũkĩendagwo mũno. Ona inyuĩ aciari, Kristo aramwĩra. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Gĩai thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Kristo aramwĩra. Naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ona inyuĩ ciana, Kristo aramwĩra. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Kristo nĩrĩithia arutwo akĩmera. Kristo nĩrĩithia arutwo akĩmera. Thayũ wa Kristo. Altari, altari, altari yake Mungu Baba yetu. Altari, altari, altari yake Mungu Baba twende. Altari, altari, altari yake Mungu Baba twende. Mwili na nami na kwa vile umetenda.
Naombea na tazidi kuwaombea na Mungu awabariki, awabariki kila siku. Mwathani Ngai nĩwe kĩhumo kĩa mawega mothe, nĩ ũtũhete kĩheo kĩa ũtũũro, ũgatũhe kĩheo kĩa wĩtĩkia, na ũgatũhe kĩheo kĩa mĩciĩ. Tũrakũũria wĩtĩkĩre kũrathima mũciĩ ũyũ wa James Kishare na Petronila Wambui, arĩa werũhĩria mĩhĩtwa yao ĩrĩa mehĩtire mĩaka 25 mĩthiru. Maikarie na wega waku, magitagĩre, maheage kĩrĩa gĩothe mabataraga, na makĩria ũmaigage na wĩtĩkia. Marathimage hingo ciothe, nĩgetha makwĩnyihagĩrie ta ũrĩa Ibrahimu akwĩnyihagĩria, ta ũrĩa Sara atũraga agwetereire. Mwathani Ngai nĩwe kĩhumo kĩa mawega mothe, nĩ waheire ithe wa Ken na nyina wa Ken ciana ici, nĩo Ken, nĩo Eddie, Muthoni na Mũrugi. Ĩtĩkĩra kũmarathima na nĩgetha makũre marĩ ciana cikwĩnyihagĩria na cigwĩtigagĩra, menyihagĩrie aciari ao, mathomage na kĩo, na makoragwo mena wĩtĩkia mũkinyanĩru. Magitĩre mogwati-inĩ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ciana, na nĩgetha marũmĩrĩre makinya ma mamu wao na baba wao. Na rĩtwa rĩa Ithe, na rĩa Mwana, na rĩa Muoyo Mũtheru. Asante, tuwapigie makofi. Nĩwe kĩhumo kĩa mawega mothe, na njĩra ya kĩheo kĩrĩa wamaheire kĩa ũciari.
Arĩa marĩ kĩheo kĩrĩa ũmahete marathime nĩgetha mathiage na mbere na gũtũteithĩrĩria gũteithĩrĩria ciana ciĩ ciothe, makĩria gũtũiga thĩinĩ wa wĩtĩkia. Kĩmarathime ũkũrũ-inĩ wao nĩgetha makuonage hingo ciothe, magwĩtage na magwetagĩrĩre. Ithuĩ tũhe hinya nĩgetha tũhotage gũkorwo twĩna wĩtĩkia na gũkorwo tũkĩmatĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Sasa naye Father atabariki kila mtu ambaye amekuja hapa. Sala ya mwisho, Kishare, ndugu yake James Kishare, tunafuatana ni kama toka nitoke. Asante.
Nzuri, tunashukuru sana. Imekuwa nzuri na ya kufana.